Mtazamaji wa Jehova Jireh TV na mitandao mbalimbali ya kijamii, kutoka Fresh Spring Fellowship, kutoka Ngome ya Yesu, katika ardhi ambayo imetukuka ya mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Tunaposema ibada njema huanzia nyumbani, basi tunamaanisha kwa vile ambavyo unaweza ukanitazama hapa ambapo nimeketi na nikae vizuri. Hii ni moja ya bajaji ambayo katika siku nzuri ya leo. Leo ni tarehe 31, lakini saa 6 na dakika 1 tunakwenda kuanza mwaka 2023. Mtazamaji, hii uichukue na ikae akilini kwa uzuri kabisa kabisa. Na kuna mashindano mengi sana hapa katika Ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha Baba Lao. Hakuna kufeki, kila kitu kipo real, na ndio maana vile ambavyo tukipita katika mitaa mbalimbali tukiwatangazia kuweza kufika ngomeni, basi hii ni mojawapo ya zawadi ambazo hii leo mtazamaji mtakwenda kuona watu wakiweza kujinyakulia zawadi. Ni bajaji kama unavyoitazama hapa, bajaji nyeusi itakwenda kwa nani? Maswali na majibu ni baada ya saa 6 fulani hivi na dakika 1 ama kabla saa 6 tutaweza kufahamu. Hii ni bajaji nyeusi, anachukua nani? Nachukua mimi ama anachukua mtu mwingine? Basi hayo majibu ambayo yatapatikana hapo baadaye. Lakini hii unaitazama ya katikati pia ni bajaji, zote ni TVS, na mnafahamu kwa wanaojua ubora wa bajaji, TVS ni moja ya bajaji ambazo ni nzuri sana, zinahimili barabara zetu za Kitanzania. Kwa mshindi atakayeweza kunyakua bajaji hii bila kujarisha aina ya rangi, kwa sababu ni kampuni ni moja. Hii ni nyekundu, pale ni nyeusi. Na kwa upande wangu hapa tuna bajaji ya rangi ya blue, ni moja rangi nzuri sana. Lakini mshindi wa hii leo, kila mshindi ataondoka na bajaji moja. Ni nani ambaye anakwenda kuondoka na hii bajaji? Mimi na wewe hatufahamu. Ukitaka kufahamu, unachotakiwa kufanya ni simple sana, kufika katika Ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu sana. Mungu anamtumia kwa kadri vile anavyoweza kumtumia, na kama nilivyokuambia hapo awali, ibada njema huanzia nyumbani, na hivi vitu ambavyo mtu atakayekichukua kinakwenda kuwasaidia katika maisha yao katika namna moja ama nyingine. Sasa na kupeleka kwenye kubwa kuliko, kubwa kuliko. Tunaposema tunakwenda kuanza mwaka kwa viwango na kutengeneza historia, natamani sana uwe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kutengeneza historia katika ibada nzuri ya hii leo ya viwango vya hali ya juu na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha Baba Lao. Sasa cameraman, fanya kitu fulani vya amazing, amazing. Baada ya kuwa kificho kwa muda mrefu, siri kwa muda mrefu, kufahamu ni aina gani ya zawadi kwa kwaya zinazokwenda kushindana hii leo, wanaondoka na nini? Tumesema wanaondoka na gari. Aina gani ya gari? Cameraman, mfanya kama twende hivi. Kuna unyama fulani, mpira fulani wa hatari sana. Hii ni Hiace. Hiace ambazo ni za viwango kwelikweli. Hiace ambazo mjini lazima uzitafute. Ukiingia yadi lazima uhangaike. Unaweza ukabeba kiburungutu na ukarudi nyumbani. Lakini Mungu anavyomtumia mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, akaona hapana, mshindi wa hii leo aondoke na gari hii mpya kabisa. Ninaposema mpya, ukitazama kwenye plate number, tunafahamu sasa hivi usajili wa gari mpya ni namba E, na hii ni namba EBJ, namaanisha ni gari mpya kabisa kabisa. Washindi wa kwaya wa hii leo wanaweza wasilale kwa sababu inabidi tu kila mmoja aamke na achungulie, je, usafiri upo? Hii ndio ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, mpakwa mafuta. Fika ngomeni, mambo yote yanaenda vizuri. Tunaposema kwa Yesu Kristo kuna raha, tunamaanisha na tunamaanisha kweli kweli kwa viwango vilivyo Thibitishwa na TBS ya Kristo. Kwa hiyo kushuhudia mshindi si gharama sana, nauli yako tu pale unapotoka mpaka ngome ya Yesu kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha Kimara Temboni.
Unaangalia Jehova Jire TV, we shine together.